Bwana Yesu, nakushukuru sana. Asante kwa ajili ya Jumapili nzuri. Asante kwa muda huu mzuri ambao umetupa kuwa mbele zako. Mungu, tuko tayari kusikia kutoka kwako. Sema na mioyo yetu, e Bwana. Roho Mtakatifu, fungua akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuwezeshe Bwana na kutuhuisha pale ambapo akili zetu, fikra zetu, uelewa wetu e Bwana bado uko nyuma, hata tusielewe yale unataka kutufundisha. Mungu, tuvute kwako, tuelekeze Bwana, tutembee kwenye hatua zako. Tunaamini kila neno unaloliachia ni kwa ajili ya majira yetu, na Mungu, katika jina la Yesu, maombi yangu, maombi yetu e Bwana ni ya kwamba hata mmoja wetu asitoke bure kama alivyoingia. Tubadilishwe ndani ya mioyo yetu, tulisikie neno lako, tulihifadhi ndani yetu, lakini zaidi sana nguvu zako za neno e Bwana zitupe kuyatenda yale ambayo tumejifunza. Katika jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kuamini, na watu wote tuseme amen. Mungu akubariki. Unaweza ukakaa. Jumapili yetu ya tarehe 8 ya mwezi wa pili, namshukuru Mungu kwa kibali na nafasi ambayo ametupa. Namshukuru pia baba mchungaji na uongozi wa kanisa kwa nafasi wanaoendelea kutupa kuja mbele za Bwana kwa kujifunza. Na msukumo wa ndani ambao Mungu anaweka ndani yangu kuanza kufundisha somo ambalo lina kichwa kinachosema silaha atumiazo shetani, silaha atumiazo shetani kuzuia usipewe haki yako. Silaha atumiazo shetani kuzuia usipewe haki yako kwenye mahakama ya mbinguni. Silaha atumiazo shetani kuzuia usipewe haki yako kwenye mahakama ya mbinguni. Tarudia tena kwa wewe unayeandika, ni muhimu kaandika sawa sawa. Silaha atumiazo shetani, silaha atumiazo shetani kuzuia usipewe haki yako kwenye mahakama ya mbinguni. Mungu anaweka msukumo huu kwa kunisisitiza mambo kadhaa ambayo tumeyaona. Mfungo wa siku 21 tumekuwa nao, tumejifunza wale waliokuwa wanakuja habari ya namna ambavyo mbingu zinafanya kazi kwa mfumo mmojawapo ukiwa mfumo wa kimahakama, na niliona ni jambo jipya kwa watu wengi, na ndipo Mungu anaweka msisitizo tena ndani yangu wa kuendelea kupanua kwenye kile ambacho tumekianza kwenye siku 21. Na staili ambayo Mungu ananipa, tutakuwa tunajifunza asubuhi kama hivi kwenye ibada, na baadaye jioni kwenye fellowship tutakuwa na muda wa kuomba zaidi kwa yale ambayo tunajifunza. Kwa hiyo tenga muda wako vizuri, pata muda wa kuwepo kwenye ibada kwa wiki kadhaa ambazo kanisa na baba mchungaji wataruhusu tuendelee kujifunza. Tutakuwa na somo hili ni refu kidogo, kwa hiyo litakuwa na mfululizo kadhaa, labda minne au zaidi. Alafu jioni tutakuwa tunaomba yale ambayo tunajifunza, tunakazia tulikojifunza asubuhi na tunafanya maombi. Lakini pia nawekewa msisitizo ndani wa kufundisha, kwa sababu ninaweza nikasema kwa utafiti usio rasmi ya kwamba ukiangalia hapa kwa huduma ambayo tumekuwa tukifanya za kuona mtu mmoja mmoja na maombi na maombezi ya shida mbalimbali, message kadhaa ambazo watu wanatuma, huduma ambazo tunafanya maeneo mengine, ninaweza nikasema kwa utafiti usio rasmi, sio rasmi sana, lakini ninaweza nikasema zaidi labda ya 90% ya watu ambao ni Wakristo au wameokoka, sasa ni vitu viwili tofauti kidogo, lakini ya watu ambao ni Wakristo tunamwamini Mungu, zaidi labda ya 90% kwa utafiti wangu usio rasmi, tunaishi chini ya kiwango au wanaishi chini ya kiwango. Na ukisikiliza jinsi ambavyo wanakueleza na kwa nini wanaishi chini ya kiwango, unagundua jambo hili moja kubwa, ya kwamba sisi tulio Wakristo hatujui mifumo ya jinsi ambavyo mbingu inafanya kazi, na kwa sababu hiyo tunapishana na baadhi ya vitu vyetu vya msingi ambavyo tulitakiwa kuwa navyo. Kwa hiyo kuna watu ni Wakristo, kuna watu wahudhuriaji wazuri wa ibada, wa fellowship, wanajitahidi sana kuishi maisha ya kimbingu na utakatifu, lakini kuna vitu havisogei. Na ukiangalia Kama ninavyokuambia, zaidi labda ya 90% unagundua ni ile Hosea 4:6 ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na anasema naam, umeyakataa maarifa. Kwa hiyo aidha hatuna maarifa au tunayo lakini tumekataa kuyaishi, na kwa sababu hiyo matokeo yake ni kile ambacho tunakivuna, ambacho ni chini ya kiwango, ni maisha chini ya kiwango ambacho Mungu amekusudia. Kwa maana hiyo ndio maana napata msukumo huu ndani, nasikia hivyo ya kwamba tufundishane kwa wiki kadhaa kile ambacho Mungu anakiachilia kabla hatujaenda hatua zaidi. Msukumo wangu nilipopata nafasi hii, nilikuwa nafikiri na nilikuwa naona kwa mtazamo wangu wa kawaida ya kwamba tufanye mfululizo fulani wa somo la uchumi. Lakini kitu Roho Mtakatifu ananiwekea ndani yangu ni kwamba tunaweza tukafundishana uchumi na mambo ya fedha na jinsi ya kufanikiwa kiroho. Tusiposhughulika na misingi, haya yatatusaidia sana. Hiyo ni Zaburi ya 11 mstari wa 3. Misingi ikiharibika, mwenye haki hana jambo la kufanya. Kwa hiyo kwa wiki hizi kadhaa, kadri ya neema ya Mungu tutakavyopata kila Jumapili, labda Jumapili 4 au zaidi, na kama nilivyokuambia nusu hii ya kwanza tuko nyumbani zaidi. Kwa hiyo Mungu kadri atakavyotupa neema, tutakuwa tunafundishana hili somo, na baadaye kule mwisho tutaona Mungu anatupeleka wapi. Lakini hapa nataka tuongee hizi silaha. Kwa utangulizi, wewe ambaye ni mgeni au ni mara ya kwanza kunisikia, utakumbuka kama ulikuwepo siku 21 za mfungo. Kama hukuwepo, basi nikupe utangulizi kidogo, tusio tumekuacha nyuma sana. Utakumbuka nilikufundisha ofisi au mifumo mitatu ya kimbingu ambayo tunaiona kwenye Injili ya Luka sura ya 11 na ile sura ya 18. Na nikakuambia jinsi ambavyo hii mifumo yote mitatu ina respond, inajibu au inatoa majibu ya kile ambacho sisi tulio wa duniani tunakiomba. Na ni muhimu sana ukaijua kwa sababu inaamua ufanikiwe au usifanikiwe kwa kiasi gani. Lakini nilikwambia ile sura ya 11 ya Injili ya Luka, unaweza kusoma kwa muda wako ile sura nzima, lakini mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4 unaona moja ya mfumo ambao unatufundisha ya kwamba Mungu au Yesu Kristo ana ofisi kama Baba, na kwa hiyo tunaweza kwenda kumuomba kama Baba yetu. Hiyo pia ni Mathayo sura ya 6 inaeleza kwa undani kwa habari ya sala ya Bwana, inatufundisha tuombe Baba yetu aliye mbinguni. Lakini mistari ya kabla na mistari ya baadaye inatuambia tunapoomba tuingie sirini. Kwa nini? Kwa sababu Baba yetu aliye sirini, ile Mathayo sura ya 6 inasema anajua mnayohitaji. Kwa hiyo nikakwambia kuna mfumo wa kimbingu ambao unaweza ukaishi na ukautumia wa kumfuata, kumapproach Mungu kama Baba. Na kama Baba nilikwambia Mungu anakupa mahitaji yako ya kila siku. So Mathayo 6 ndivyo anavyosema, Baba yenu ajuae sirini, Baba ajuae sirini atawajazi mahitaji yenu. Kwa hiyo huu ni mfumo ambao unatupa sisi tuaminio, sisi ambao ni wana wa Mungu, kwa sababu huu ni mfumo ambao lazima uwe mwana wa Mungu. Unapewa mahitaji yako ya kila siku ya kiuana, ya kiutoto. Sasa unajua hii ni muhimu sana kwa sababu kila mtu huku duniani Mungu ana haki yake ambayo amempa. Kila mtu huku duniani, na uwe umeokoka au haujaokoka, Biblia inasema Mungu anawaangazia wote, wema na wabaya, kwa mfano jua la haki au mvua inawanyeshea ile ambayo ni ya jumla. Kuna haki za ujumla. Umeokoka hujaokoka, unamjua Mungu umjui Mungu, ni Mkristo sio Mkristo, una haki ambazo ziko za ujumla ambazo Mungu anampa kila mtu aliyemuumba na yuko duniani. Sasa shetani hakuna mtu aliyemuumba. Ndio maana Ayubu alikuwa anashangaa, anasema mbona waovu wanaishi hata leo na Mungu ni kama umenyamaza. Yeremia pia anashangaa, nafikiri sura ya 12, naye anamshangaa Mungu, anasema mbona waovu wanaishi na kustawi, alafu ni kama vile umenyamaza ufanyi kitu, na wenye haki wanaishi maisha magumu. Ni kwa sababu Mungu ni Mungu wa wote, na kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni vya ujumla kila mtu anapata, lakini pia kuna vitu ambavyo ni vya kikanuni, Kwa hiyo mtu akiishi kanuni atapata. Haimaanishi ni mtakatifu, haimaanishi ni mzuri sana, vile vyovyote alivyo. Kuna vitu ambavyo ni principle based. Akiishi zile kanuni Mungu atampa. Kwa hiyo unaona kuna vitu ambavyo utapata kwa sababu ya rehema za Bwana, ya huruma za Bwana za jumla. Lakini kuna vitu extra vya zaidi ambavyo unatakiwa kupata Kwa sababu ya uhusiano ulionao kati ya wewe na Bwana. Na hivyo ndivyo ambavyo inatuonyesha hiyo Mathayo sura ya 6, Injili ya Luka 11 mstari wa kwanza hadi ule wa 4, ya kwamba unaweza kuomba kwa Baba yetu uliye mbinguni, kwa sababu huo ndio msingi wa kupewa mahitaji yako kama mtoto. Lakini nikakwambia jambo jingine la pili ambalo unaliona hapo kwenye Injili ya Luka mstari wa 5 kuanzia pale ile sura ya 11 hiyo hiyo na kuendelea mpaka mstari wa 13, mfumo mwingine wa kimbingu ambao unaitika kwenye kujibu maombi yako ambao tunauona ni pale ambapo unahusiana na Mungu kama rafiki. Kwa hiyo ile Injili ya Luka sura ya 11 mstari wa 5 hadi wa 13, Biblia inatuambia ni nani kati yenu ambaye amepata rafiki usiku wa manane, alafu akamwendea rafiki yake akamwambia naomba mikate mitatu. Habari ya mikate mingapi achana nayo kwa sasa, lakini akamwomba mikate. Biblia inasema wakajibishana, rafiki yake akamwambia ni usiku wa manane, mimi nimeshalala na watoto wangu tumekwisha kulala, usitusumbue. Lakini akazidi kuomba. Na Biblia inasema amini nakwambia ataondoka ampe kwa vile asivyoacha kuomba. Sio kwa sababu ana haki ya kupewa, sio kwa sababu ni mtoto wa huyu anayemuomba, lakini kwa sababu ni rafiki. Uhusiano wake na anayekwenda kumuomba ni wa kirafiki. Lakini angalia jambo jingine, rafiki yake ni kama haoni umuhimu wa kumpa. Kwa nini? Kwa sababu haombi kwa ajili yake. Yale maombi pengine angekuwa ni tofauti sana kama yule ndugu angekuwa anaomba kwa ajili yake. Amwambie rafiki yake, mimi na wanangu hatujala, usiku wa manane tumeshindwa kulala, tuna siku mbili, tuna siku tatu hatujala, tupatie mikate. Nataka nikwambie yule rafiki yake pengine angeamka haraka zaidi akampa. Lakini the fact anasema nina rafiki yangu amekuja, rafiki yake ni kama haoni umuhimu sana, kwa nini asumbuliwe kwa ajili ya rafiki pengine asiyemjua? Kwa hiyo anakuwa mzito kutoa. Lakini Biblia inasema baada ya kuomba kwa muda mrefu anampa, ataamka ampatie. Kwa hiyo nikakwambia kuna maombi ambayo yanajibiwa na mbingu kwa sababu wewe umeomba kwa niaba ya, kwa ajili ya rafiki zako, kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya watu fulani nje ya wewe. Kwa sababu Biblia inasema wokovu ni kwa ajili ya kila mtu mmoja mmoja, na roho itendayo dhambi ndiyo inayokufa. Inasema mtoto, ile Ezekiel sura ya 18 na sura ya 33, mtoto hatachukua uovu wa baba wala baba hatachukua uovu wa mwana. Kila mtu anabeba mzigo wake. Kwa hiyo hata unapoombea watoto wako wa kuzaa, kila mtu ana nafasi yake tofauti kwa Mungu, tofauti kabisa na haifanani na mwingine. Sio tu kwa sababu ni mtoto wako, hata kati ya watoto hazifanani. Kwa hiyo unapoomba kwa mfano kwa ajili ya watoto wako, unamfuata Mungu kama rafiki ili ajibu haja za rafiki yako au ndugu yako mwingine ambao unahitaji Mungu amjibu. Na hiyo kwa Kiingereza tunaita intercession. Intercession. Ile ya kwanza ni request, ni unaomba kwa sababu una haki ya mahitaji ya kimsingi. Hii ya pili unaomba kwa sababu una mtu unayempenda, unataka ajibiwe jambo fulani au awe namna fulani, na Biblia inasema Mungu atakujibu kwa sababu anataka furaha ya moyo wako iwe timilifu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anajibu kwa sababu anakupenda wewe uliye mtoto wake ambaye umemwendea kama nafasi ya rafiki ili akufurahishe. Anaona akikujibu hili jambo na ni sawasawa na mapenzi yake, furaha yako itakuwa timilifu. Kwa hiyo anakujibu ombi la labda mzazi aokoke, anakujibu ombi labda mzazi aponywe, anakujibu ombi labda ndugu katika Kristo apone, kwa sababu anaona kwa kufanya hivyo furaha yako itatimilika. Anakujibu. Mfumo wa kimbingu wa kukujibu kwa sababu unaye rafiki na Mungu ni rafiki yako. Kwa hiyo unaomba kwa niaba ya rafiki yako. Hiyo ni mfumo wa pili, au huo ni mfumo wa pili ambao tuliongea kwa kina kwenye zile siku 21. Jambo la tatu ambalo tuliliona, mfumo wa tatu ndio huu ambao nataka tukae nao kidogo, ni mfumo wa haki. Haki. Kuna mambo ambayo yanaenda aidha kwa ajili yako au kwa ajili ya rafiki yako au mtu mwingine, ambayo unajua ya kwamba ni haki yako kupewa. Na hii ndio tunaita sasa mfumo ambao tunauita kwa kutafsiri kutoka kwenye maandiko kama nilivyokuonyesha siku zile, mahakama ya mbinguni au mfumo wa kimahakama ya mbingu, wa kimahakama ya mbingu. Na Huu ni mfumo ambao Luka sura ya 18 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 8, unaweza pia ukasoma kwa muda wako. Luka, Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 8 inatueleza ya kwamba kulikuwa na mama mjane ambaye adui yake alikuwa amemdhulumu haki yake, na yeye akampeleka huyo adui yake kwa kadhi. Kadhi hakutaka kumsikiliza. Kadhi hakutaka kuamua ile kesi. Pengine tayari adui yake anafahamiana na kadhi. Kadhi ni hakimu, kwa hiyo anafahamiana naye, au ana pesa na namna ambavyo hakimu anataka kumpendelea adui. Biblia inasema yule mama akaendelea kumfuatilia hakimu dhalimu. Baada ya muda, angalia maneno yule hakimu. Hakimu anasema, japokuwa mimi si mchi Bwana, wala kutenda mambo ya haki sio shughuli yangu, sio mambo yangu. Kwa vile huyu mama asivyoacha kuniomba, nitatoka nimpe haki yake. Kwa hiyo hakimu hampi kwa sababu hakimu ni mtakatifu, kwa sababu hakimu ni mcha Bwana. Hampi kwa sababu mama ameshindana na adui labda kwa namna fulani amemshinda. Anampa kwa sababu hiki huyu mama anachokidai ni haki, ni haki yake kupewa. Kwa hiyo anasema nitatoka nimpe. Kumbuka adui ni shetani, na shetani ndio mshtaki wetu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ili uvipate, ili uishi maisha ya utoshelevu, uimprove standard yako, unahitaji ukiapproach, ukifuate kiti cha enzi cha Mungu kwa ofisi yake kama mahakama. Kama mahakama. Sasa ukiangalia kichwa cha somo letu utaona vitu kama vitatu au vinne. Tunataka kuzungumza kwa hizi wiki kadhaa silaha ambazo shetani anatumia kuzuia. Kwa hiyo kumbe kuna mambo ambayo yakiwepo huyu shetani, huyu adui yetu anaweza kuyatumia kuzuia tusipewe haki yetu. Kwa hiyo hii haki iko mbinguni. Kwa sababu tunazungumza habari ya mahakama ya mbinguni. Kwa hiyo unaona kuna vitu tunahitaji kuvijua ili kwa hivyo tukivitoa tuwe na ujasiri, tuwe na uhakika ya kwamba hii mahakama ikikaa, Mungu atajibu maombi yetu, Mungu atatupa kwa sababu ni haki yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya yanajibiwa wapi? Hii mahakama inakaa wapi? Inakaa mbinguni. Ndio maana tunaita mahakama ya mbinguni, au uamuzi unaofanyika kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu ambacho kiko mbinguni. Kwa lazima ujue ya kwamba kuna njia, kuna namna ambayo unatakiwa kutembea na upite. Na hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo kuna vitu nakwambia baada ya muda kidogo na kadri tunavyoendelea, haviji kwa sababu tu umeokoka, haviji kwa sababu tu unasali, haviji kwa sababu tu wewe ni Mkristo, haviji kwa sababu tu wewe ni mtakatifu. There is a line ambayo unahitaji kucross. Kuna mstari ambao unahitaji kupita, uvuke, na huo mstari ndio usababishe ya kwamba hivyo vitu viachiliwe kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia kwa mfano Isaya sura ya 43 mstari wa 26, mstari ambao najua pengine tunaujua sana. 43 Isaya mstari wa 26. Nataka uone ile lugha ambayo imetumika pale. Anasema unikumbushe. Huyu ni Mungu anaongea, anasema unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Anaongea na mtu aliyeokoka, na kanisa, taifa teule, watu wanaomjua Mungu kama mimi na wewe. Lakini angalia lugha yake, unikumbushe. Ukifuatilia msingi wa haya maneno, Mungu anaongelea pretext, kitu ambacho kimeandikwa, kwamba kuna nyaraka, kuna maandiko ambayo yameandikwa kwa ajili yako. Sasa nataka hayo maandiko uyalete kwangu. Nataka hiyo haki ambayo imekuwa described, ambayo imeelezwa kimaandishi ilete kwangu. Alafu mimi na wewe, ile anasema eleza tuhojiane, eleza upate haki yako. Ni neno petition. Ni kama vile tushindane kimahakama au tuongee kibaraza ya kwamba hiki kiko hivi, wewe useme kwa hoja zako na mimi nipime kwa hoja za kimungu, na kama hoja zako zina mashiko upewe haki yako.
Ni kitu kigumu kidogo kueleza, na naomba Mungu akusaidie akili zako zifunguke upate wepesi wa kunielewa, kwa sababu hapo kama ninavyokuambia naona wengi tumekwama. Unahitaji kujua ya kwamba kuna vitu vinakuja kwa sababu kuna mahakama imeamua kihaki upewe, na hivi haviji kwa sababu tu umetubu dhambi. Nitakwambia baadaye kidogo labda tunavyoendelea, na hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo unaona lile neno eleza au tuhojiane ni neno plead au neno ambalo linatumika la kawaida la kimahakama ya kwamba hukumu ifanyike ili upate kupewa haki yako. Mistari mingine mingi inatuonyesha. Zaburi kwa mfano ya 82 mstari ule wa kwanza. Zaburi ile ya 82 mstari wa kwanza. Biblia inasema namna hii, Zaburi ile ya 82. Ukiangalia Zaburi ya 82 mstari wa kwanza ni inaongezea kwenye maandiko mengi ambayo tayari nilikupa huko nyuma kidogo, na najua wengine pengine hawakuwepo ili tusiwaache nyuma, lakini kwenye zile siku 21 nilikupa maneno labda zaidi ya 12 ambayo unaona kwenye Biblia yakithibitisha ya kwamba mbinguni iko mahakama, iko judgment, maamuzi au hukumu inayofanyika kwa mfumo wa duniani ambao tumekopi wa kimahakama. 82 Zaburi mstari wa kwanza, Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu. Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu anahukumu. Katikati ya miungu anahukumu. Huo ni mstari mzito kidogo. La, huo unatuonyesha ya kwamba Mungu hahukumu tu watu. Mungu anahukumu katikati ya miungu. Ile miungu ni mdogo. Kwa hiyo Mungu anahukumu watu na miungu mingine ambayo kimsingi inajiita Mungu lakini sio Mungu. Yeye anahukumu. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Kutoka ndivyo alivyofanya ile sura ya 12, alivyotaka kuwatoa Israeli Misri, alihukumu miungu ya Misri. Alihukumu miungu. Kama anahukumu, ana ofisi ya kama hakimu, ana ofisi ya kama mwamuzi. Na kwa hiyo kwa ofisi yake hiyo, there is a time, kuna muda ambao ana summon, anaita mahakama ikae na anasikiliza upande wa mshtaki wetu ambaye Biblia nimemuita Ibilisi mshtaki. Na huyu anaeleza mambo yake, na wewe mambo yako yanapimwa, alafu inaamuliwa ya kwamba ni haki yako upewe au usipewe. Wakati mwingine si Ibilisi mshtaki, wakati mwingine ni sisi wenyewe. Mungu anakaa kwenye hili baraza na wewe mwenyewe. Hakuna Ibilisi anayekushtaki, lakini jinsi unavyotakiwa kuwa kimaandiko na vile ulivyo na kile unachokiomba kinapimwa, ya kwamba huyu anaomba hiki, lakini sisi tukimtazama bado ni mtoto, chakula kigumu hakiwezi, anastahili kupewa maziwa. Kwa hiyo Mungu mwamuzi wa haki, Waibrania anatuambia anaamua ya kwamba subiri kidogo, usipeleke ya majibu yake, au mpe kwa kiasi fulani, kwa sababu ndicho kiasi alichofika. Kwa hiyo sio pia muda wote ya kwamba shetani ndio awe mshtaki. Wakati mwingine dhamiri yako, mwimbaji mmoja akaimba ya kwamba dhamiri ni mshtaki. Dhamiri yako pia, kiwango chako cha maisha ya kiroho ulipofika na unachokiomba, kuna vitu ambavyo ili upewe kihaki, mahakama inaamua kuketi na kutoa maamuzi, na hii ni ikiwemo kama unaabudu miungu mingine kama Zaburi ya 82 inavyotuambia. Mika, kitabu cha Mika sura ile ya 6 mstari wa kwanza na wa pili, unaona jambo jingine likizungumzwa pale. Mika sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Kuna vitu ambavyo nilikwambia kwenye ule mfungo wa siku 21 tukizungumzia baadhi ya Zaburi ambazo zinathibitisha ya kwamba Mungu atahukumu, na Biblia inasema ataziita mbingu na ataita nchi, awahukumu wanadamu. Anahukumu wapi? Lazima awe na session, lazima awe na mahakama au baraza ambalo linafanya hilo hukumu. Kwa hiyo liko baraza ambalo linakaa, na nilikwambia hizi siku 21 ukisoma ile Waebrania sura ya 12 unaona kwenye lile baraza kuna makundi au watu au vitu kama 8 ambavyo vinakaa kwenye hilo baraza. Lakini Mika sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema basi sasa sikieni asemavyo Bwana. Alafu angalia agizo analotoa, anasema simama ujitetee. Ujitetee. Hii ni lugha ya kimahakama. Ujitetee mbele ya milima, vilima navyo na visikie sauti yako.
Ni sawasawa na Zaburi nimekusemea, anasema ataita nchi na mbingu awahukumu wanadamu. Milima ni sehemu ya nchi. Kwa hiyo anasema vilima visikie sauti yako. Kwa hiyo ni mashahidi. Anasema sikieni enyi milima, anaongea na milima, mateto ya Bwana, na ninyi enyi misingi ya dunia iliyo imara. Kwa maana Bwana ana mateto na watu wake, naye atahojiana na Israeli. Kuna upande wa Mungu ambao unahitaji kuujua ili tupunguze hiyo labda asilimia zaidi ya 90 ya watu ambao tunatembea chini ya kiwango. Na upande huo ndio huu unaotaka kukwambia ya kwamba kuna nafasi ya Mungu kama hakimu, na ataamua nini upewe au nini usipewe. Na kama mahakama inakaa kama ambavyo nilikwambia hapo nyuma, unaona mashahidi wanakuwepo. Hapa milima, misingi ya nchi imeitwa kuwa mashahidi. Ukisoma huu mstari kwa lugha ya Kiingereza pale mwishoni ambapo anasema Bwana ana mateto na watu wake, naye atahojiana. Unaweza kufikiri ni maongezi ya kawaida, lakini kwa mfano tafsiri ya New Life Translation, Biblia ambayo imetafsiriwa kwa tafsiri ya New Life Translation, ule mstari wa pili, acha nikusomee kidogo, unasema and now all mountains listen to the Lord's complaint. He has a case. He has a case against his people. He will bring charges against Israel. He has a case against his people. Ana kesi dhidi ya watu wake. Alafu angalia, anasema atahukumu. Hii Biblia ya Kiswahili inasema atahukumu watu wake Israeli. Kile Kiswahili kimesema atahojiana na watu wake Israeli. Hii translation inasema he will bring charges against. Maana yake atatoa hukumu au atatoa msingi wa kesi. Sasa anazungumza habari ya kuteta, ya kuhojiana. Nilikusomea siku zilizopita ile Ayubu sura ya 19 ambapo Biblia inasema ya kwamba kuna mzizi wa jambo umeonekana ndani ya mtu. Tafsiri ya Kiingereza ile mzizi wa jambo au shina la uovu imeita ni pretext. Pretext, maandishi ambayo yameandikwa kama msingi wa kesi. Kwa hiyo hayo yanapelekwa kwenye hii mahakama ya mbinguni, baraza la mbinguni. Na kwa maandiko haya nimekusomea na mengine niliyokusomea kipindi kile na tutakavyoendelea kusoma. Kwa hiyo baraza la mbinguni linakaa na kuamua kwanza kama ni kweli una kesi ya kujibu au hauna. Kwa sababu pretext ni uamuzi wa mwanzo wa msingi. Ndio utasikia kwenye mahakama za duniani wanaamua, hakimu anaamua kesi ndogo ya kwamba una hatia ili sasa uendelee na kesi ya msingi. Huku wanasema una kesi ya kujibu au hauna kesi ya kujibu. Kwa hiyo mtu anaweza kukaa gerezani, akakaa rumande, akakaa mahabusu kwa muda mrefu, pengine hata miaka 10. Umeona kesi za namna hiyo, lakini hana kesi bado, ila ana shutuma, ana mashutumu. Kwa hiyo mahakama inakuwa inasikiliza pande mbili zikiteta, zikijieleza kwa habari ya yale mashutumu. Baadaye hakimu na baraza la wazee wa mahakama wanaamua kwa kusema hapa hamna kesi ya kujibu. Kwa hiyo mtu anaachiwa huru, lakini amekaa miaka 10 gerezani kama mahabusu, au miaka 3, au yuko nje lakini amekuwa akihudhuria kesi kwa miaka 4, miaka 5. Mwisho wa siku hakimu anasema hakuna kesi ya kujibu. Au kwa mfano wa nchi yetu kuna mwendesha mashtaka wa serikali. Kwa hiyo kesi inakwenda kabla haijaenda mahakamani, yoyote inayoshika na kitu cha kiserikali itapita kwa mwendesha mashtaka wa serikali au mkurugenzi wa mashtaka wa serikali. Na ofisi yake inafanya nini? Inapitia pretext, maandishi ya mwanzo ya hoja za msingi ya kwamba serikali ina kesi ya kukushtaki, una jinai au hauna jinai kwa mfano. Kwa hiyo ofisi yake ikiona ya kwamba hakuna jinai, hata kama anayekushtaki anasema una jinai, mkurugenzi wa mashtaka ya jinai anasema hakuna jinai na hatuna sababu ya kuendelea na hii kesi. Kwa hiyo inafutwa, inafutwa. Kwa nini? Haina mashiko. Mpendwa, nataka nikwambie hakuna jambo duniani linalofanyika ambalo asili yake ni duniani. Alipo. Chochote unachoona kinafanyika duniani asili yake ni rohoni. Rohoni aidha kutoka upande wa giza au kutoka upande wa nuru.
Ukiona tuna mfumo wa mahakama duniani, uwe na uhakika ni jambo la kiroho kabla halijawa la kimwili. Ukiona tuna mfumo sijui wa bunge, uwe na uhakika ni jambo la kiroho kabla halijawa la kimwili. Ukiona nchi inaendeshwa kwa wizara, ujue ni jambo la kiroho kabla halijawa la kimwili kabisa. Kwani unafikiri Biblia inavyozungumza habari ya wale watu ambao wamemwitikia Kristo, alafu mwisho anasema nitawaambia siwajui nyinyi? Angalia sababu. Anasema nilikuwa na kiu hamkuninywesha. Hiyo ni wizara ya maji, shughuli yao kutoa huduma ya kunywesha watu. Nilikuwa gerezani hamkuja kunitazama. Hiyo ni mambo ya ndani ya nchi pamoja na vyombo vyake vingine, ya kwamba umepelekwa magereza huko chini ya wizara. Biblia inazungumza nilikuwa na njaa hamkuja kunilisha. Hiyo ni wizara ya chakula. Nilikuwa uchi hamkuja kunivisha, labda ustawi wa jamii kwa jinsi ambavyo tunatafsiri. Kwa hiyo hakuna kitu kiko duniani hakiko kwenye Biblia au hakiko kiroho. Kama unaona kuna mahakama, kuna mabaraza katika ulimwengu wa mwili, iko vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho. Nini kitakufanya utembee juu ya mstari ambao unatamani kutembea? Si tu kuokoka, ni kupata haki. Utakuwa extraordinary, utakuwa wa tofauti, utaishi maisha ya ushindi kwa kuamuliwa haki. Haki ikija, unakuwa na maisha ya utoshelevu kuliko vile ambavyo unaishi maisha ya kawaida. Kwa hiyo nitaka nikuonyeshe hii picha kubwa ambayo tumekuwa tukiongea na ukichanganya na yale mafundisho mengine ambayo tuliongea siku 21. Uzuri sasa hivi mitandao inatusaidia. Kwa hiyo yako kwenye akaunti ya YouTube unaweza ukapitia zile siku 21 kama una simu janja na una bando ukasikiliza. Lakini kadri Mungu atakavyokuwa ananirudisha kwenye yale tuliyojifunza, nitakuwa narudi ili tusiachane sana. Kwa sababu najua pengine ni jambo jipya kwa wengi na inawezekana likawa jambo gumu kucontain, lakini Mungu mwema atatusaidia. Kwa hiyo unaona jambo ndio nakwambia. Labda nikuongezee mistari kadhaa ambayo nasikia ndani. Waebrania sura ya 12 mstari wa 22. Waebrania ile sura ya 12 mstari wa 22, nikuonyeshe jambo pia pale. Biblia inatuambia, bali ninyi mmefikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni. Biblia inasema na majeshi ya malaika elfu nyingi, na mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu, angalia, Mungu mwamuzi, mwamuzi wa wote, judge of all, and God judge of all, mwamuzi. Kwa hiyo Mungu ana ofisi yake kama mwamuzi, kama mwamuzi, na ili upewe haki yako unahitaji kuwa na hiyo nafasi na kujua hiyo nafasi. Nimekuwa nikisema sentensi fulani, najisikia tena nirudie kwako mara nyingi, ya kwamba katika mambo ya kihaki au ya kimahakama au ya baraza la mbinguni, Mungu hana upendeleo. Mungu ni wa haki. Kwa hiyo popote unapomzungumzia Mungu kama Mungu wa haki, unaongea baraza la mbinguni, unaongelea mahakama ya mbinguni. Nimekuwa nikikwambia kwa lugha ya Kiingereza ya kwamba God is not fair, God is just. Na hapo tunamzungumzia Mungu Baba. Mungu Baba is not fair, is just. Yeye ni wa haki. Mungu aliyekuja kwa mwili akafanyika mwili, Kristo Yesu, that one can be fair. Yeye anaweza akawa na upendeleo. Yeye anaweza akaamua kukuhifadhi kwa sababu ndio wito wake na ndio kazi ambayo alikuja kufanya. Lakini Mungu Baba is just, ni wa haki, anakupa iliyo haki yako. Ndio maana hata mwanadamu alivyotenda dhambi, kwa provision ya Mungu Baba, roho itakayotenda dhambi ndio itakayokufa. Ile neno roho pale kwenye Ezekiel, labda huko mbele tutaliangalia, haizungumzii roho kama Kiswahili kinavyosema, linazungumzia nafsi. Nafsi kimsingi, figuratively linazungumzia mwili, mwili. Kwa hiyo ni mtu, tunaweza kusema mtu kwa sababu mtu ni nafsi pia. Mtu atendaye dhambi ndiye atakayekufa. Na ndio maana mwanadamu alivyotenda dhambi hakukuwa na remedy nyingine, hakukuwa na suluhisho jingine la kumsaidia mwanadamu kama sio mwanadamu kufa. Ndio maana ikamlazimu Mungu kuvaa mwili, awe mwenye mwili kama mwanadamu, afe kwa sehemu yetu. Na nilikwambia, sikumbuki kama ni hapa au sehemu nyingine, usifikiri huo wajibu wa kufa uliisha. Na Biblia inasema vile vile kila mtu pia ambaye anampokea Kristo, angalia, jukumu la kwanza unatakiwa kufa. Kufa. Unakufaje? Kwa ubatizo. Kila tunapofanya tendo la ubatizo ni ishara ya kwamba Tunakufa pamoja na Kristo na tunafufuka pamoja na Kristo. Kwa hiyo kimsingi haikuondolewa, isipokuwa ilitekelezwa kwa namna ambavyo mbingu ziliona zitatekeleza na mwanadamu atatunzwa. Na hivyo ndivyo Mungu alivyo. Unatakiwa kupewa haki pale Mungu anaposimama kama hakimu. Ndio maana kokote ambako Mungu angesimama kama Mungu Baba, Mungu Mwenyezi, Elohim, popote aliposimama, watu walipofanya dhambi, Mungu alitaka kuangamiza. Ni aidha Musa aliingilia kati akaambia usiwaue. Ni aidha Yesu ameingilia kati anasema usiwaue. Lakini kwa Mungu atendaye dhambi ni kifo, kwa sababu mshahara wa dhambi Warumi anatuambia ni mauti. Nini kinakufanya uwe hai na utunzwe? Ni kwa sababu Ayubu sura ya 9 inatuambia vizuri ya kwamba kuna mtu aliyesimama katikati, ameweka mkono kwako na ameweka mkono kwa Mungu Baba, na huyu anawapatanisha. Kwa hiyo anazuia ile ghadhabu ya Mungu isije kwako, kwa sababu ni mwingi wa huruma. Huyu ni Mungu Mwana, Mungu Mwenyezi, na huyu anavumilia. Waraka wa pili wa Petro anasema ili angalau ufikirie toba, usije ukafa katika dhambi. Na Mungu hapendezi mtu akifa katika dhambi. Nini nataka kukwambia? Nataka kukwambia unahitaji kuelewa ya kwamba kuna mfumo ambao unahitaji kuishi ndani yake, zaidi ya Mungu kuwa baba kwako, zaidi ya Mungu kuwa rafiki. Mungu awe ni mwamuzi wa haki, judge, awe ni hakimu, na hapa unapewa haki. Haleluya, haleluya. Sasa kuna mambo labda au silaha kama nne ambazo tutaziangalia kwa haya majuma ambayo yako mbele yetu. Silaha kama nne, na leo naweka tu utangulizi. Mungu akitupa neema, ibada ya wiki ijayo usikose, tutaendelea kujifunza hizi silaha kwa undani. Lakini nataka tu niweke utangulizi. Moja ya jambo kubwa ambalo unaliona shetani analitumia kama silaha kwenye hii mahakama ya mbinguni kuzuia usipewe haki yako ni neno linaitwa uchafu, au jambo linaitwa uchafu. Na nimechagua kutumia neno uchafu kwa makusudi kabisa kwa sababu ya upana wake au ujumla wake unaobeba mambo mengine katika Biblia tunayoyaona. Kwa hiyo tutajifunza hili kwa undani wiki ijayo na wiki ambazo zinaendelea. Lakini moja ya silaha shetani anatumia, nataka ujue, ni uchafu. Popote palipo na uchafu, shetani kama mshtaki, waraka wa kwanza wa Petro nafikiri 5:8 inatuambia shetani kama mshtaki anatafuta kutushtaki, anatafuta kutoa hiyo hati inayoonyesha mashtaka yetu tusipewe haki, kwa sababu hakuna anachofurahia kwa wewe kujibiwa na mbingu. Kwa hiyo unahitaji kuwa msafi kama unataka hii mahakama ya mbinguni iamue in your favor, kwa upendeleo wako au kwa upande wako. Sasa neno uchafu unaliona kwenye Biblia na limebeba mambo kadhaa, mambo kadhaa. Uchafu ni matokeo ya mambo kama matatu kwenye Biblia unayaona, ambayo tutayaangalia kama ninavyosema taratibu. Ndani ya uchafu utaona iko dhambi. Dhambi inaleta uchafu. Ndani ya uchafu utaona kuna makosa. Makosa yanaleta uchafu. Ndani ya uchafu utaona kuna uovu. Uovu unaleta uchafu. Kwa hiyo popote ambapo kuna makosa, popote ambapo kuna dhambi, popote ambapo kuna uovu, uchafu upo. Na popote palipo na uchafu, uwe na uhakika ya kwamba utashindwa hiyo kesi kwenye baraza, hiyo mahakama ya mbinguni. Na unahitaji kujua kutofautisha. Ni muhimu sana, na najua si wengi sana tunajua, lakini Mungu atupe neema ya kujifunza. Ni muhimu ukanisikiliza kwa makini, ukajua kutofautisha kati ya kosa, dhambi na uovu. Ni muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu inaamua hatima yako kwenye mahakama hii ya mbinguni. Matokeo ya jumla ya vyote ni uchafu, lakini kwa progression, kwa mwendelezo ambao Biblia inatuonyesha ya kwamba kabla haujafika kwenye uchafu, kwenye mojawapo ya haya matatu, dhambi, makosa, uovu, kuna namna unaweza ukauzuia usiende kwenye uchafu. Kwa unahitaji kujua, unahitaji kupata hayo maarifa. Lakini nataka nikwambie pia ya kwamba sio tu kila kitu unachokitenda ukitafsiri ya kuwa ni dhambi na ukafikiri kinaishia kuwa dhambi. Kuna vitu ambavyo ukivitenda inakuwa ni kosa au dhambi au uovu, alafu vinafanya kitu cha ziada kwenye maisha yako. Tulisema kwenye siku 21, including kubadilisha vinasaba vyako.
Vinasaba ni neno la kisayansi, ni vitu ambavyo vinakufanya wewe uwe na utambulisho wako, uwe vile ulivyo. Ukisikia mtu anapima DNA kwa mfano, kama huyu mtoto ni wake au sio wake, kinachopimwa ni vinasaba. Kwa hiyo kama kilivyo mwilini tuna vinasaba Mungu ametupa, ni hivyo hivyo ilivyo kwenye maisha ya kiroho. Wana wa Mungu, Biblia inasema ni dhahiri, na wale wa Ibilisi nao ni dhahiri. Nini kinafanya wana wa Mungu wawe dhahiri na wa Ibilisi wawe dhahiri? Vinasaba. Moja ya kitu, vinasaba. Kwa hiyo moja ya kitu uchafu utafanya ni kuathiri hivyo vinasaba. Na kwa hiyo wakati unatafuta toba kwa Bwana, lazima kuna miles, kuna mwendo mwingine upige ili kutafuta kuondolewa kwenye hilo udhaifu ambao unakuwa umetengeneza. Ngoja nikupe mifano kidogo alafu tutamaliza kwa leo. Ukisoma Biblia kwa mfano kitabu cha Ezekieli ile sura ya 24, Biblia inaongelea kwa habari ya dhambi ya uasherati. Angalia jinsi ambavyo inaiongea, na ukijiuliza na ukijaribu kuifuatilia Biblia unaweza ukashangaa kama mimi ambavyo nilishangaa, na hiyo inakusaidia kujua vitu vingi zaidi. Lakini Ezekieli sura ya 24 mstari wa 13, Biblia nilionayo inasema namna hii, inasema katika uchafu wako, sio dhambi, sio uovu, sio makosa, katika uchafu wako. Kwa hiyo kumbe kuna kitu kinaitwa uchafu, alafu anasema ndani ya huo uchafu, katika uchafu wako mna uasherati. Sasa ni watu wote tunajua ya kwamba uasherati au uzinzi ni dhambi. Ni dhambi. Kwa hiyo ni sawa hata kama tungesema katika uchafu wako mna dhambi. Mojawapo hapa imetajwa specifically uasherati. Kwa hiyo kumbe ukifanya uasherati ambayo ni dhambi inakusababishia uchafu. Ni moja ya kitu kinakuletea uchafu. Alafu angalia mistari inayofuata au maneno yanayofuata. Anasema kwa maana nimekusafisha. Yaani huyu ni Mungu, sio nita au nili. Kwa maana nimekusafisha in the now. Sasa hivi huyu mtu ameomba toba au umeomba toba, Mungu anasema nimekusafisha. Yesu anasema nimekusafisha. Lakini angalia, anasema ila wewe hukusafika. Fikiri Mungu anasema nimekusafisha ila hukusafika. Kwa hiyo kama anasema nimekusafisha, maana yake toba yako imepokelewa. Kama toba yako imepokelewa, tuna uhakika ya kwamba dhambi yangu imesamehewa. Lakini huu mstari unatupa kitu cha tofauti, unasema hukusafika. Alafu angalia anavyoendelea. Mungu aonaye mwisho tangu mwanzo anawaambia hawa kwa sababu anawajua, anasema na hutasafishwa tena, hutasafishwa tena, uchafu wako ukutoke. Maana yake haitawezekana kwa jinsi nilivyokusafishwa, haitawezekana kukusafisha tena, uchafu wako ukutoke. Alafu angalia, anaweka condition, anaweka sharti ya kwamba kuna kitu kikitokea hilo linaweza likawezekana, usafi unaweza ukawepo, sio kwa kusafishwa tena, kwa sababu hiki kipengele cha mwisho anasema hata nitakapokuwa nimeituliza hasira yangu kwako. Kwa hiyo kumbe kuna njia mbili kwenye huu mstari tunaziona za kuwa safi, completely clean. Moja, kusamehewa dhambi. Mbili, kusafishwa ambako kuna involve hasira ya Mungu kutenda kazi kwako. Kusafishwa ambako kunahusisha Mungu kukuhukumu au adhabu ya Mungu kuja kwenye maisha yako. Kwa hiyo hapa Biblia inasema kama unataka uwe safi kamilifu, usiishie tu kutubu, kwa sababu kwenye hiyo toba yako, hiki unachokiombea usafi kina jambo ambalo limebebwa ndani ambalo haliondoki kwa toba peke yake. Linaondoka kwa hasira ya Mungu kuja kwako, kwa Mungu kukuadhibu. Kwa hiyo ukubali adhabu ya Bwana. Na Biblia inasemaje mara nyingi? Utaelewa sasa Biblia inavyosema, Mungu yeyote Mungu anayempenda humwadhibu. Ndivyo Biblia inavyosema. Mungu akikuadhibu amekupenda. Kwa hiyo kumbe adhabu ya Mungu kwenye maisha yako wakati mwingi imekuja kutenda haki ya Mungu. Mungu anakupenda, ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo unahitaji gharama ilipwe, fidia, madai yanayodaiwa yalipwe. Yakilipwa sasa umekuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo ni zaidi ya kuokoka, kwa sababu wokovu ni toba ambayo inasafisha moyo. Moyo, roho yako inaokolewa kwa toba, Kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukisema sala ya toba umesafishwa, lakini nafsi yako na mwili wako haviokoki mara moja. Hivi havihitaji wokovu tu, hivi vinahitaji ukombozi, deliverance. Deliverance ni nini? Ukombozi ni kulipiwa gharama, kulipiwa madai unayodaiwa kisheria. Huo ndio ukombozi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unahitaji kulipa, kwa sababu kwa kulipa ndio umeondoa hiyo hatia. Uhai wa mtu ili uendelee kuwepo, Kristo Yesu mwana wa Mungu alilazimika kufa msalabani. Alikuwa analipa stahiki ya adhabu ambayo Mungu alisema mwanadamu atapata akifa. Iko hivyo hata leo. Kuna vitu haviondoki isipokuwa fidia, madai yamelipwa. Sasa unakuwa huru, kwa sababu kuna kitu ambacho lazima kitokee ili ulipwe. Kuna uhalali ambao upo ambao hautoki kwa toba peke yake. Kuna udhaifu ambao umetengenezwa ndani yako kwenye vinasaba ambao umesababisha pattern, mfumo wako wa maisha, watoto unaowazaa, wajukuu watakaokuja hata kizazi cha tatu na cha nne, wewe ulikotoka hata vizazi vinne nyuma, mko vile mlivyo, mnazaliwa vile mlivyo kwa sababu ya pattern ya mfumo ambao tayari dhambi au uovu au kosa ilifanya ikaachia uchafu, na huo sasa una uhalali wa kukaa. Na Mungu si dhalimu kama nilivyokuambia, sharti ulipwe. Waebrania sura ya 9 mstari wa 22 anatuambia hiyo haiwezekani kama damu haijahusika. Pasipo damu hakuna ondoleo. Na lile neno ondoleo ni neno la Kiingereza limetumika pale, ni remission. Remission inatafsiriwa kumaanisha vyote. Kumaanisha vyote, forgiveness and deliverance, kusamehewa dhambi na kukombolewa kutoka kongwa au adhabu au nguvu ya dhambi. Kadri tunavyoendelea mbele, kaa kwenye hii shule, Mungu atusaidie, kwa sababu dhambi ina vitu kama vitatu. Hautoki kwenye dhambi kama vitu vitatu havijafanyika. Unataka uhuru kamili wa dhambi, lazima ukombolewe kutoka nguvu ya dhambi, ukombolewe kutoka mashutumu ya dhambi au mashtaka ambayo dhambi imeleta. Kwa hiyo ina nguvu ya dhambi ambayo iko, unahitaji kuivunja hiyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima ushughulike navyo ili uwe na uhakika ya kwamba umekuwa huru. Na hiyo inasema kwa damu vinaondoka. Ndio maana Yesu alimwaga damu na damu yake tunayo na inatumika. Nilikuwa nashangaa in line kwenye mstari huu huu wa Ezekiel 24:13. Ukisoma Marko sura ya 8 mstari wa 38 of the recent, unaona kitu hicho hicho kikisemwa kwetu na kinatufundisha ya kwamba kumbe kama vile ambavyo tunasema dhambi zote ni dhambi, na ni kweli hakuna dhambi kubwa wala hakuna dhambi ndogo, lakini kuna madhara makubwa na madogo ya dhambi. Kwa hiyo ni muhimu ukaangalia madhara ya kile unachokifanya, mengine makubwa, mengine madogo. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano Marko sura ya 8 mstari wa 38, angalia yale maneno Biblia inavyosema. Biblia inasema, maana kila mtu atakayenionea haya, atakayenionea haya mimi na maneno yangu. Alafu angalia tafsiri ya kile kizazi. Anasema katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi. Nilishangaa kuona mstari, lakini nimeuona baada ya kuona Ezekieli. Kwa hiyo nikaelewa Ezekieli anachomaanisha. Kizazi hiki cha uzinzi na dhambi. Mimi na wewe wote tunajua kwamba uzinzi ni dhambi. Kama uzinzi ni dhambi, kwa nini Biblia hapa itenganishe uzinzi na dhambi? Kwa nini Ezekieli 24:13 aseme katika uchafu wako kuna uasherati? Zingekuwa zote ni dhambi tu, tukajua ni dhambi kama dhambi nyingine, kama mimi na wewe tunavyojua. Lakini ukweli ni kwamba kumbe kuna vitu ambavyo ukivifanya, aidha ni kosa au ni dhambi au ni uovu, vitaleta uchafu, halafu vitafanya udhaifu kwenye mwili wako, na huo udhaifu hauondoki kwa toba peke yake, unaondoka kwa kulipwa fidia. Kimojawapo hapa kimetajwa ni uasherati. Ndio maana Wakorintho wa kwanza ile sura ya 6 ukisoma unaona Biblia inavyozungumza, inasema Katika dhambi nyingine zote afanyazo mwanadamu anafanya nje ya mwili wake. Ukiiba nje ya mwili wako, ukidanganya nje ya mwili wako. Anazungumza Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 mstari nafikiri kuanzia 15, 16, 17, 18 na kuendelea. Lakini anasema lakini afanyaye zinaa afanya ndani ya mwili wake. Anaenda mbali, anasema yeyote aliyeungwa na kahaba amekuwa mwili mmoja na kahaba. Maana yake kila unapofanya tendo la zinaa, wewe na mnayeshiriki tendo la zinaa mmeunganishwa kiroho kuwa mwili mmoja. Kilugha nyingine ngumu zaidi ni kwamba kila unapofanya tendo la zinaa au uasherati ni kwamba umeingia kwenye ndoa, hata kama unaitaka au huitaki. Kwa hiyo sijui una ndoa ngapi mpaka saizi, lakini nakwambia kama unaweza kuhesabu jinsi ulivyoanguka kwenye zinaa au dhambi, ndio ndoa ulizonazo. Ashukuriwe Yesu kwa ajili ya damu yake. Kwa sasa damu yake inakuja kufanyaje? Pasipo damu hakuna ondoleo. Damu inakuja kuvunja hayo maagano. Sasa ikishavunja hayo maagano kwa ondoleo la dhambi, jambo la ziada inatakiwa lifanyike. Umesamehewa dhambi, lakini kwa sababu kuna mojawapo ya dhambi kama hii ya uasherati, Biblia inasema lazima ghadhabu ya Mungu ije. Kwa hiyo usiishie hapo, utafute ukombozi, deliverance. Na hii ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo unaona hapa anasema kuna uzinzi na dhambi. Maana yake uzinzi ni dhambi, lakini mzito au matokeo ya dhambi nyingine huwezi kulinganishwa na uzinzi. Kwa mfano kitu kimojawapo. Kwa hiyo kokote iliko dhambi ya uzinzi, maana yake unatakiwa si tu kuomba toba, kuhakikisha kwamba fidia imelipwa. Ndio maana hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 6, agizo la Mungu kwa habari ya zinaa sio tubu, sio ukemee, ni ikimbie. Ina kitu cha kwake ambacho inafanya kwenye maisha yetu ambacho ukikiangalia kinafananishwa kabisa na uabudu sanamu. Kwa sababu sura ya 10 hiyo ya Wakorintho wa kwanza, Biblia inasema ikimbieni ibada ya sanamu. Ni neno lile lile ambayo imesema ikimbieni zinaa. Na utaona uzinzi na uasherati imetumika mara nyingi kwenye Agano la Kale ikimaanisha kuabudu miungu mingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho unakifanya, Biblia inasema ndani, kikikushirikisha na Mungu mwingine. Kwa sababu toba kama vile ilivyo dhambi ni mabadilishano ya mabwana ya kiuhalali. Ndio maana unahitaji ukombozi. Unahitaji ukombozi kwa nini? Kwa sababu muda wowote unapofanya dhambi, muda wowote unapofanya kosa, muda wowote unapofanya uovu, moja ya kitu unachokifanya ni kwa hiari unafanya mabadilishano ya mabwana. Kunakuwa kuna transfer of lordship. Unaamua kumkana Mungu, unakwenda kwa ulimwengu wa Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi anakuwa ni bwana kwako. Lakini pia unapookoka, unafanya sala ya toba, unamkiri Kristo, maana yake umekana Mungu Ibilisi, umekuja kwenye Mungu wa nuru ambaye ni Mungu. Kuna mabadilishano ya mabwana ambayo ni ya kihalali, yamelipiwa gharama. Hizo gharama kama zipo zimelipiwa, haziondoki kwa toba, zinaondoka kwa ukombozi. Ukisoma Biblia kitabu cha Warumi utagundua jambo moja kubwa. Na kilinganisha sana kitabu cha Warumi kama kitabu cha mambo ya Walawi. Ni kitabu kimezungumza sana habari ya utakatifu kama vile mambo ya Walawi. Lakini Biblia inatuambiaje kwenye Warumi? Ya kwamba ukifanya dhambi umekuwa mtumwa wa dhambi. Unakuwa sio tu mtumwa, umeuzwa chini ya utumwa wa dhambi. Kwa hiyo kila unapotenda dhambi umejiweka kuwa mtumwa chini ya dhambi ambaye yuko sokoni akiuzwa. Ibilisi akikununua umekuwa wa kwake kweli kweli. Mungu akikununua kwa damu yake, ambayo Biblia inatuambia ni zaidi ya vitu viharibikavyo, si fedha, sio dhahabu, haiharibiki, damu ya thamani, anakununua. Kwa hiyo unapookoka, jambo gani linatokea? Unakiri ya kwamba Mungu ni Bwana. Na unapokiri ya kwamba Mungu ni Bwana, kwa moyo unaamini. Kuna nafasi nyingine ya kwa kinywa kukiri ya kwamba Mungu ni Bwana. Na hiyo kwa kinywa sio tu unamkiri ya kwamba yeye ni Bwana kwako, maana yake unatakiwa kwenda kwenye mile, kwenda mwendo zaidi sasa wa kutafuta hayo madai kulipwa fidia. Nilikuwa nawaeleza asubuhi, ukisoma historia ya mfumo wa Kirumi kipindi kile na utumwa, watu ambao walikuwa wanawekwa kama watumwa, utambulisho wao mmoja wapo walikuwa inasemekana kama umekaa umesimama, lakini pale ulipokaa umesimama, mkuki unawekwa ukutani juu yako.
Kwa hiyo yeyote ambaye amekaa sehemu au amesimama na ana mkuki juu yake, ilikuwa ni ishara ya kwamba huyu ni mtumwa, anauzwa, anauzwa. Paulo anasema kila unapotenda dhambi umeuzwa chini ya utumwa wa dhambi. Maana yake dhambi inakuwa ni ule mkuki uliowekwa ukutani juu yako, na wewe unakuwa uko sokoni. Kimsingi kama unadumu katika dhambi, Ibilisi anakununua. Kristo ili akutoe hapo, anahitaji pia kukununua. Alipe fidia ya gharama ambayo Ibilisi ametoa ya kukufanya kuwa mwana wake. Na hiyo gharama ilimgharimu kifo cha msalaba, akamwaga damu yake. Kokote kuliko na damu, Waebrania 9:22, kunaweza kukawa na msamaha wa dhambi, lakini kukawa na ukombozi toka kwa aliyekununua. Deliverance ni kununuliwa au kulipiwa fidia. Ndio maana ile Ezekieli tumesoma anasema hautasafishika hata hasira yangu itakapotimia. Ukisoma Biblia kitabu cha Hesabu na kitabu cha Mambo ya Walawi, nafikiri sura ya mwisho kule Mambo ya Walawi, unaona agizo la Mungu kwa Musa ili kuwakomboa wana wa Israeli. Walikuwa wamepewa maagizo, lazima watoe fedha, nafikiri fedha 5 kila mtu, fedha ya ukombozi. Maana yake kuna gharama inatakiwa ilipwe, kuna fidia inatakiwa ulipwe ili ukombolewe, usiwe chini ya utumwa wa dhambi. Na popote unapoona fedha kwenye Biblia inamaanisha ukombozi, inamaanisha ukombozi. Kwa hiyo unahitaji zaidi ya msamaha na wokovu, unahitaji, kuna vitu ambavyo unahitaji nafsi na mwili wako ukombolewe ili uwe na uhuru kamili ukiunganisha na roho yako ambayo imeokoka. Naomba mstari wa mwisho alafu tutamaliza. Fungua pamoja na mimi Luka, tuangalie Injili ya Luka sura ya 4. Injili ya Luka sura ya 4 mstari ule wa 18. Angalia tamko la Yesu. Tamko la Yesu kwenye huduma aliyokuja kufanya, anavyoanza huduma yake. Injili ya Luka sura ile ya 4 mstari ule wa 18, ambayo unaweza kuisoma pia kutoka Isaya sura ya 61. Unaweza kuisoma kutoka Isaya sura ya 61. Lakini hii sura ya 4 Luka Injili mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu. Na anasema kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Hii ni habari ya kuokolewa roho yako. Maskini wa roho, heri walio maskini wa roho, Mathayo anasema sura ya 6, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hiyo anaposema nimetia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, anaongea habari ya tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mambo ya roho yako. Angalia kinachofuata. Amenituma, jambo la pili, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kwa hiyo kumbe unapokuwa katika dhambi hauwi maskini wa roho tu. Unakuwa maskini wa roho, lakini kuna jambo jingine linaibuka, unakuwa ni mfungwa. Wafungwa maana yake wako gerezani. Kama wako gerezani, maana yake kuna maamuzi ya kimahakama yamepitishwa. Hakuna mtu aliyoko gerezani kama hana aidha shutuma au ameshtakiwa. Kwa hiyo aidha una shutuma, uko gerezani kwa muda ukisubiri mahakama au baraza liamue, au umeshtakiwa unatumikia kifungo. Kwa hiyo anasema wako gerezani, wao kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona tena, moja ya vifungo anavyovitaja, alafu na kuwaacha huru. Kwa hiyo kumbe kuna watu waliosetwa, wameonewa, ndio jambo nalokuambia, waachiwe huru kwa sababu hawana kesi ya kujibu. Wamewekwa kimakosa, wana kesi ambazo hazina msingi, hawa waachiwe huru. Kwa hiyo anasema kuwaachia huru waliosetwa, maana yake wanakaa au wamekaa kwenye kifungo ambacho sio stahili yao. Kristo Yesu kwa mafuta aliyopakwa anatuambia amekuja hao pia kuwaachia huru. Alafu anasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akafunga kifungo hiki cha chuo. Nataka nikurudishe kwenye Isaya 61. Nikurudishe pale kwenye Isaya 61. Tuone jambo la tofauti ambalo nasukumwa. Nilitaka tumalize hapo, lakini naona nasukumwa jambo ambalo sikufikiria kwamba nahitaji kulisema. Angalia ile Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza na wa pili, maneno haya yanapotemwa. Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Maneno ya kinabii ya kitu ambacho Yesu anakuja kufanya, kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Sasa angalia kule amesema maskini habari njema, hapa anasema wanyenyekevu habari njema. Tuachane na hiyo tofauti. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Kwa hiyo kumbe kuna watu wamevunjika moyo pia wamekuja kugangwa. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi au makosa au uovu.
Kuwatangazia mateka. Kuna watu wametekwa, maana yake wako chini ya uteka wa shetani, uhuru wao, nao waliofungwa habari ya kufunguliwa. Kwa hiyo kuna mateka, kuna watu waliofungwa, kuna watu ambao wameonewa, wamesetwa, wako kimakosa, hawana kesi ya msingi, wanatakiwa kuachia. Ibilisi amewaonea kwa sababu hawajui haki yao. Kama yule mama mjane alikomaa kwa kadhi. Kwa nini? Alikuwa anajua haki yake. Mwingine angeamua kuacha kukomalia yule kadhi, asingepata haki yake. Kristo anasema hao nimekuja kushughulika nao. Alafu angalia, anasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ukisoma Injili ya Luka ameishia hapo, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Maneno ya mwisho Luka ameyatoa au Yesu ameyatoa. Ni maneno gani? Angalia, huu mstari hauishii hapo. Unasema mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Alafu ndio kuwafariji wote waliao. Yale maneno na siku ya kisasi ya Mungu Yesu hakuyasema. Aliyaacha. Kwa nini? Kwa sababu mbingu ina utaratibu. Yeye sio Mungu mwamuzi wa wote. Mungu mwamuzi wa wote ni Elohim, Mungu Baba. Yeye Yesu atahukumu walio wake, ambao sisi wa Kristo tumemkubali Kristo tena kwa matendo ya kwamba hatuendani na vile wa Kristo wanatakiwa kuwa. Wasio wa Kristo wote Kristo Yesu atawahukumu. Kwa sababu sio kazi yake, sio wa kwake, walimkataa. Hawa wanahukumiwa na Mungu Baba. Hao ni shughuli ya Elohim, Mungu Baba. Nimekuambia kuna ngazi tatu za hukumu. Moja, kujihukumu mwenyewe kwa dhamiri yako. Pili, Kristo kuwahukumu walio kwake, wanaoitwa Wakristo. Wote waliomkataa watahukumiwa na kiti cha enzi cha Mungu Baba. Kwa hiyo hapa akaacha maneno ambayo yanasema na siku ya kisasi cha Mungu. Maana yake ni kazi ya Mungu Baba. Ebrania 22, 12, 23 na kuendelea, ambaye ni mwamuzi, judge of all, kuachilia hukumu kwenye mahakama ya mbinguni kwa mambo ambayo aidha unastahili au haustahili haki yako. Kristo Yesu atakuwa ni aidha mtetezi au shahidi inapokuja kwenye hii nafasi, atakuwa ni rafiki yako kukusemea inapokuja kwenye hii nafasi. Lakini nataka uone ya kwamba kumbe kuna ghadhabu, kumbe kuna kisasi pia katika uchafu. Kukiwepo na kosa, kukiwepo na dhambi, kukiwepo na uovu, kuna kiwango kikifika. Nitakuonyesha taratibu tunavyoendelea. Mungu havumilii, Mungu anaadhibu. Ndivyo Biblia inavyosema. Anasema pale ambapo uvumilivu wa Mungu, nafikiri waraka wa Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 19, pale ambapo uvumilivu wa Mungu ulikuwa ukingoja wakati Nuhu akitengeneza safina, wengine wakadharau. Kumbe muda mrefu wa Nuhu kutengeneza safina ni uvumilivu wa Mungu ulikuwa unangoja ili asiadhibu watu. Watu hawakumsikiliza Nuhu, hawakuamini kazi anayofanya. Muda ulipofika, safina ikafungwa, mvua ikaja ikanyesha. Hata walivyolia Nuhu tufungulie. Sikiliza, Nuhu alisema sikufunga mimi, amefunga Mungu. Na ni kweli, baada ya Nuhu na wale ambao walikubali kuingia na wanyama, Biblia inasema Mungu alifunga safina. Nuhu hakuweza kufungua. Jambo la ajabu sana ambalo ukisoma ile mistari unashangaa, mwisho wa gharika ulipoisha, Mungu hakuja kufungua safina. Aliyefungua mlango wa safina mwisho wa gharika ilikuwa ni Nuhu. Biblia inasema Nuhu akafungua mlango wa safina. Lakini watu walipomlilia alisema sikufunga mimi na kwa hiyo siwezi kufungua. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa Mungu kuhukumu, kwa sababu si tu ya dhambi, ya udhaifu ambao wandugu wamefanya. Wamezaa na malaika, wamezaa na wanefili majitu, wametengeneza kizazi ambacho Mungu hakitaki. Uovu wao umekuwa mkubwa kwa Bwana, sharti wafe. Wale ambao ni wanyenyekevu, hapa Isaya anasema hao wanapata wokovu. Nuhu alikuwa zaidi ya mnyenyekevu, alikuwa mwenye haki, akapata wokovu kwa sababu aliingia kwenye safina, lakini pia akaepuka kifo cha kimwili kwa maangamizi ya gharika. Mungu anavumilia akingoja angalau utubu ili asikuadhibu, kwa sababu mkono wake ukija kwako utakuadhibu tu. Zaburi ya 99 nafikiri mstari wa 4 anasema nguvu za Mungu nazo zinapenda hukumu. Kwa hiyo kuna nafasi ya Mungu kama hakimu, na akikaa kwenye hiyo nafasi, ukishindwa kuthibitisha haki yako, Isaya 43:26, utapewa haki inayostahili.
Inawezekana ikawa ni adhabu ambayo inaweza kupelekea hata mauti. Mungu anaua, Mungu anaadhibu, Mungu anajeruhi. Kwa nini? Kwa nafasi yake kama hakimu. Kuna mambo mengi sana wewe unaona kwamba toba uliofanya ilikuwa inatosha Mungu akutendee, na wengi, nasema hii zaidi ya 90% tumekwama hapo. Nataka nikwambie hata watu ambao tumeokoka tunahitaji ukombozi, deliverance tena ya kila siku. Usifikiri deliverance na kwenye mapepo tu na watu ambao hawajaokoka. Hata tuliookoka tunahitaji ukombozi, kufunguliwa tena kila siku, kwa sababu kwa dhambi tunazozifanya. Nitakuonyesha wiki ijayo au tunapoongea habari ya dhambi nyingine kwa kutokujua na hizo, au ukifika hilo eneo sasa una uhakika ya kwamba mbingu zitatenda haki yako, mbingu zitakufanikisha. Una uhakika ya kwamba ibilisi hawezi kuzuia haki yako kwenye hii mahakama ya mbinguni. Kumbuka tunaongelea silaha anazotumia ibilisi ili kuzuia usipewe haki yako kwenye mahakama ya mbinguni. Na hapa nimeanza kukuambia silaha mojawapo ambayo ni uchafu. Uchafu ndani yake kuna kosa, ndani yake kuna dhambi, ndani yake kuna uovu. Mungu akitupa neema wiki ijayo tuyatembee haya maneno. Kosa ni nini? Linatokana na nini? Madhara yake ni nini? Dhambi ni nini? Madhara yake ni nini? Uovu ni nini? Madhara yake ni nini? Zaidi ya kuwa mchafu, kuna vitu ambavyo unahitaji kuvijua ili uweze kutembea katika maisha ya ushindi. Funika kichwa chako tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru sana. Wewe ni Ebeneza. Hata sasa umetusaidia. Asante kwa sababu ya elimu hii kubwa umeachia ndani yetu. Mungu wangu na Baba yangu, ombi langu kubwa kwako e Bwana, mioyo yetu ambayo inawezekana ni mizito na iko mbali na uelewa, uivute kwako. Roho Mtakatifu uliye mwalimu, endelea kutusaidia, tupe mioyo iliyopondeka. Neno hili lisiondoke ndani yetu wiki nzima hii. Tupe nafasi kila muda tupatapo wa kusikia kutoka kwako, ukitukumbusha juu ya dhambi, juu ya uovu, juu ya kosa, juu ya uchafu, ukitusemesha hii lugha ya baraza au mahakama ya mbinguni kwa wepesi ambao tutaelewa. Tupe mafunuo ya mistari zaidi tutakayoelewa. Shauku ya mioyo yetu e Bwana uijalize katika jina na damu ya Yesu Kristo. Zaidi sana e Bwana, utupe ushindi katika maisha yetu tunayoishi. Hakuna jambo usiloweza, nasi tunaamini hivyo na tunapokea katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen.